Juu. Kwa hiyo kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba leo nitakuja kuelimisha ni jinsi gani ambavyo watu wanashauriwa kupiga mswaki vizuri, si ndio? Kwa hiyo cha kwanza kabisa unapokuwa unataka kupiga mswaki, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuangalia aina ya mswaki ambao unafanyeje, ambao unatumia.
Ndio. Mm.
Ukiangalia hapa nimekuja na design mbili za aina ya miswaki, si ndio?
Naam.
Kuna huu mswaki wa kwanza ambao brush zake kama nilivyoongelea wiki iliyopita kwamba zabidi ziwe laini na zijaachana wala hazijatumika muda mrefu, na sasa mnauona. Na pia kuna mswaki wa pili ambao umeshatumika muda mrefu zaidi, yani umeshazidi ndani ya siku 90. Nadhani mnaona hii miswaki miwili ni miswaki miwili tofauti. Kwa hiyo hapa kama nilivyoelezea wiki iliyopita kwamba mswaki wenye sifa ambao utatakiwa kutumika katika kusafishia kinywa chako ni huu hapa mweusi, ambao ni mpya kabisa na brush zako ukiangalia zina tofauti na hii hapa. Kwa hiyo tunashauri watu, kitu cha kwanza kabisa ni mswaki, kwa sababu unapotumia huu mswaki kusafishia kinywa chako ambao tayari brush yake zishaachana, unakuwa upigi mswaki, bali unakuwa unasambaza yale mabaki ya chakula mdomoni, maana upigi mswaki. Lakini unapotumia mswaki ambazo brush zake bado zipo intact, yani zimeshikana hivi vizuri, moja kwa moja unakuwa unasafisha kinywa chako. Kwa hiyo nitaanza na kuelezea ni namna gani ambavyo mtu anabidi apige mswaki. Kwanza mtu anavyoamka asubuhi ile, anatakiwa achukue mswaki pamoja na dawa yenye madini yenye fluoride ambayo itasaidia kulinda meno. Dawa yenyewe anatakiwa aweke isiwe nyingi, asiweke dawa ambayo inazidi ikalala hapa yote. Aweke dawa kidogo tu ambayo kama ni punje kama punje la hindi, inasaidia kabisa kupiga mswaki vizuri na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo huu ndo mfano wa taya langu, si ndio? Huu mfano wa taya langu. Ukiangalia huku ni taya la juu, huku ni taya la chini, si ndio? Kwa hiyo tunashauri mtu atakapoanzia mwenyewe, lakini watu wengi mara nyingi tunaanzia kupiga kwa taya la juu, si ndio?
Ni kweli.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe nitaendelea kushauri, nitatoa mfano kwa mtu atakayepiga kwa taya la juu.
Mm.
Kwa hiyo hautafungua mdomo sana, huu ni kama mfano mdomo wa binadamu. Hapo umefungwa, ndio.
Bana, kabla hujafika mbali, yule ambaye anatusikiliza bila shaka pia anaweza, kama yuko nyumbani, anaweza kuwa anakufuatisha ili tuwe tunakwenda pamoja, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Ehe, tuendelee.
Ndio. Kwa hiyo anaanzia taya la juu upande wote atakaotaka, ila tu akumbuke kwamba anatumia dawa yenye madini yenye fluoride. Hapa tuna ni mfano wa mdomo wa binadamu. Hapa tayari umefungwa kabla hajaanza kupiga mswaki. Siku zote watu huwa tumefunga, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa umeweka dawa yako kidogo tu kwenye mswaki wetu ambao ni mzuri, si ndio? Inabidi ufungue mdomo kidogo tu, usifungue sana. Fungua tu kidogo ambapo unaweza mswaki unaweza kaingia, si ndio?
Kwa hiyo hata yule ambaye anatusikiliza ni kwamba anapofungua mdomo kwa ajili ya kupiga mswaki afungue kidogo, Asifungue sana, ndio.
Ndio. Kidogo tu, sio sana. Asifungue sana, yani kidogo tu ambapo mswaki unaweza kupita na kapiga mswaki.
Akishakuwa amefungua mdomo,
Akishakuwa ameshafungua mdomo, atachukua mswaki wake safi ambao tayari una dawa yenye madini yenye fluoride, ataingiza mdomoni kwake.
ndio.
Atachagua sasa anze upande wa kulia au upande wa kushoto. Sasa hapo kuna changamoto kidogo kwa watu ambao wanatumia mkono wa kulia, huwa sana sana ule upande wanaotumia upande wao huwa hawasafishi vizuri. Pia changamoto inakuja kwa the same wanatumia mkono wa kushoto. Kwa hapa tunashauri kwa mtu mwenye mkono wa kulia pia atumie tu upande wake ambao anautumia, upande wa kulia, anzie upande huo.
Okay.
Kwa hiyo anapokuwa anapiga, watu wengi tumezoea kupiga ile
Ndio. Kwa nguvu zote.
kwa nguvu zote.
Ndio.
No, hii inaweza kusababisha baadaye ukapata ile ganzi kwenye meno au kakasi. Kila unasikia unakunywa vitu vya baridi unasikia kama meno yanauma, ndio.
Okay.
Kwa hiyo tunavyoshauri, ukishafungua mdomo unaingiza mswaki wako vizuri kabisa, si ndio? Una press kwenye meno ya mwisho. Unakuwa unazungusha hivi.
Aha. Kwa maana ni kwamba kwa mfano mimi jambo la kwanza nimefungua mdomo na dawa yangu na mswaki wangu tayari una dawa kidogo.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuwa naanza kusugua meno, naanza
Unaanza yani usifanye kwa kusugua hivi.
nisiwe kama nasukuma.
Unasukuma hivi ya, unafanya rotation.
Okay.
Ya, unakuwa unazungusha hivi. Nadhani unaona hata kwenye picha hapa ukizungusha hivi brush zinafika kwenye vizuri, si unaona?
Kabisa.
Zinafika vizuri kabisa, unashusha chini hivi. Si umeona? Ndio, unakuja na meno mengine unapiga vizuri, unakuja na meno hapa ya mbele unapiga vizuri, unakuwa unashusha hivi. Unakuwa unapiga unashusha, unakuwa unapiga unashusha.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anatusikiliza ni kwamba aelewe Huu mswaki wakati wa kupiga meno asiwe anausukuma, ila awe kama anauzungusha, afu iwe ni taratibu.
Ndio. Ndio, asiwe anausukuma au kama anauzungusha ya taratibu, isiwe sana. So unaona kama hapa ukiwa unazungusha inapita kwenye fizi zetu za hizi za kwenye modo hii. Kwa hiyo unapiga, unazungusha, unazungusha pia hadi upande wa pili unapiga, unazungusha. Ukishamaliza kupiga kwa nje, ndio
Sasa kabla hujafika mbali, kwa nini huyu mtu awe anazungusha na sio kusukuma?
unapokuwa unasukuma hivi unakuwa unasiliga, yaani unakwangua pia, una kile chakula kama unakisambaza kutoka kwenye jino moja kwenda lingine. Kwa hiyo unapokuwa unapiga, nadhani unaona mfano hivi, unakuwa kama kuna layer ambayo unakuwa unaikwangua kwenye meno.
Okay.
Japokuwa hutaiona kwa muda mfupi, ila kwa baada ya muda fulani utaona hiyo changamoto itakupata. Kwa hiyo ndio maana tunashauri watu wawe wanafanya kama rotation hivi. Kwa hiyo akishamaliza kwa upande wa nje, anageukia upande wa ndani, si ndio?
Ndani.
Usisahau upande wa ndani. Ukifika upande wa ndani pia the same, unaingiza mswaki wako, unazungusha kama hivi, unazungusha. Ila ukishafika kwenye haya meno ya mbele haya hapa, si ndio? Kuna namna tofauti ya kupiga mswaki. Na sana ukiangalia kwenye mfano, ukiweka hata hivi mswaki umefika kwenye meno ya mwisho, kwenye meno haujafika kabisa. Kwenye haya meno nadhani ukiangalia hapa vizuri, meno hayajaguswa yote. Kwa hiyo unafika kwenye meno ya mbele hapa, kuna namna ambavyo utapiga, si ndio? Namna ambayo utapiga, utageuza mswaki wako kwa meno ya juu, mswaki hizi brushes zitaangalia juu. Nadhani utaangalia
Yule ambaye anatusikiliza pia kumbuka, meno ya juu anapigaje?
hizi brush zake za mswaki anazigeuzia kwenye meno, si ndio?
Ah, okay. Ndio.
Kwa maana yake atakuwa kama anazungusha pia. Si umeona? Yaani kila jino linafikiwa kama nilivyokuwa naongea wiki iliyopita. Kila jino linafikiwa ukipiga kwa hivi vizuri kabisa. Sio ukipiga hivi hivi, si unaona kuna vitu vina miss. Kwa hiyo ukipiga hivi kwa meno ya mbele itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ukimaliza hapo unakuja kumalizia huku pembeni. Usisahau huku juu ambapo ndo kwa mfano wetu ni hapa. Pia na penyewe usitumie nguvu kwa sababu huku kuna nyama, si ndio? Unasafisha kidogo tu. Ukimaliza unahamia taya la chini. Taya la chini hapo unafanya the same. Unakuwa unafanya rotation. Unakuwa unafanya rotation vizuri kabisa. Ila kwa nje. Ila na penyewe ukifika kwa ndani, mswaki kwa juu tuligeuza taya na ni mswaki wetu tuligeuza brush zikageuka kwa juu, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa chini ukiangalia hata tukifanya hivi, sasa unaona hapa kuna nafasi inabaki kwenye mswaki. Kwa hiyo huwezi ukapiga mswaki vizuri. Kwa hiyo tunachoshauri, mswaki unageuza brush zinaangalia chini ya meno, kwenye meno ya mbele ya chini. Hapa kama meno 1 2 3 4 5 unapiga hivi. Ukimaliza usisahau sehemu za kutafunia hizi zote juu na chini. Unazipiga pia, unazipiga, unazipiga. Pia usisahau ulimi. Hapa ulimi wetu, mfano ulimi ni huu hapa. Ulimi, usisahau pia ulimi. Sasa kwenye ulimi watu wengi wanatumia nguvu sana, ambapo mpaka inawasababishia wengine mpaka wanatapika, wengine mpaka wanapata vidonda. Kwenye ulimi tunatoa tu yale mabaki ya chakula. Kwa hiyo tunapiga kidogo tu, pole pole, tu usitumie nguvu mpaka wale watu wengine wanapiga mswaki mpaka anafumba macho.
Kwa hiyo ni pole pole.
Kwa hiyo kwenye ulimi anakuwa kama anafuta tu hivi. Kwa hiyo
Yaani kawa ugomvi.
kwa hiyo ukishamaliza sasa hapo, ushapata stage zote, ushapiga nje ndani, sehemu ya kutafunia kwenye ulimi, unatema lile povu vizuri kabisa.
Da. Ndio.
Ukishatema lile povu, unaendelea na kazi zako, usisukutue na maji. Ndio ile dawa yako ya meno. Zeo unaosha.
Sasa mimi sinaamini yale maji ndio yanasuza meno ili yawe vizuri.
Unaposema maji yanasuuza meno, ile ni dawa ipo kwa ajili ya kulinda meno. Kwa hiyo ukisema uisukutue na maji haiwezi, yani sasa umeiosha.